Tuwaombe serikali ndani ya kuondoa jambo hili, kwa sababu tunafundishwa na mashehe wetu kabla ya kusoma kwanza ni nini? Adabu ndio nini? Adabu inabeba maana ya tarbia, inabeba maana ya malezi. Mtoto kwanza umpe malezi, alafu ndio umpe uongozi. Lakini kwanza ameleleka vipi yule mtoto? Tumemleaje yule mtoto? Leo twapiga kelele tuna vibaka wamejaa mitaani. Leo tuna kelele tuna wabakaji wamejaa mitaani. Leo twapiga kelele kuna walaji rushwa wamejaa mitaani. Leo twapiga kelele kadha na kadha na kadha. Tumekosea wapi? Tusiangalie tulipoanguka, tuangalie tulipojikwaa, wapi tumejikwaa na turekebishe. Mwanaelewa vizuri? Sehemu moja ambayo tumejikwaa, na hili tutawaomba serikali. Serikali tunawaomba msimamie masomo ya shule kama ratiba zenu zinavyoenda. Nimeeleweka? Narudia tena, serikali tunawaomba msimamie masomo ya shule kama ratiba zenu za serikali zinavyotaka. Nimeeleweka? Narudia tena, tunawaomba serikali msimamie masomo ya shule kama ratiba zenu zinavyotaka, na hapa ndipo tulipokosea. Leo tunazungumza maadili. Shule haitoi maadili, maadili yatolewa kwenye dini, sivyo? Shule haitoi maadili, maadili ya kiroho yanatolewa kwenye dini. Mtoto huyu apatikana vipi kwenye dini akaja akapewa malezi jinsi gani ya kuishi mtoto huyu?
Asante.
Leo imefikia mahala, zamani sote tumesoma shule sisi, na wazee nao walisoma shule, wazee wetu na viongozi wa serikali mlisoma shule, lakini ilikuwa mwisho ikifika saa 9 saa 10 mwisho hakuna habari ya shule. Mtoto anakwenda kulelewa kiroho. Ili upate mtoto bora na kiongozi bora lazima apitie malezi ya kiroho, lakini leo hatuwapati, au sivyo maustadhi? Leo mtoto akitoka asubuhi iza, akirudi jioni, alafu matokeo iza.
Asante.
Matokeo giza. Lakini zamani ilikuwa watoto wakitoka asubuhi saa 9 wamerudi, anayekwenda chuoni anaweza chuoni, anayekwenda wapi enda wapi, wakirudi matokeo mazuri, walifaulu vizuri. Kwa nini tunazungumzia habari za kiroho? Uislamu kama Uislamu hautaki unyanyasaji. Uislamu unamtambua mwanamke. Sasa huyu mtoto utakapomleta kwenye malezi ya kiroho, malezi ya kidini, atatambua nini dini yake inamkataza na nini dini yake inamwamrisha. Leo tuna unyanyasaji wa watoto wa kike. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika ulimwengu huu, alipowakuta wanawake wanyanyaswa, Allah alimwambiaje Mtume? Alimwambia, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Hivi kweli mtoto anayesoma akaleleka kiroho, tukampeleka madarasa akaleleka kiroho, kweli akiyasoma haya atakuja wanyanyasa wanawake? Kwa sababu ajua baada ya kuwanyanyasa, lakini kuna siku nitafanyaje mimi? Nitaulizwa juu ya haya. Wa idhal mauudat suilat. Angalia Mungu alivyokemea hapa, idha hakuikutanisha na fiili, idha akaikutanisha na ismu. Allah kusema idha suilat mauudat, kwa kusema hivyo Allah akasema wa idha suilat, akaitanguliza hili la kuulizwa kwanza hivi, akauliza hili la huyu mtoto huyu mwenye kuuliwa huyu, alafu ndo akaleta suilat. Allah alikuwa na hekima kubwa sana kuleta maneno haya. Bi ayi dhanbin kutilat, ni kwa dhambi gani ameuliwa? Uislamu ulikuja ukakuta mtoto wa kike anyanyaswa, hapati elimu. Uislamu ukaja ukasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin Wa muslimati, na mtoto wa kike. Maana yake ingebakisha muslimu, ingeonekana mtoto wa kike ingedharauliwa, lakini Mtume akamalizia akasema wa muslimati, na muislamu wa kike. Mtoto wa kike ana haki ya kupata elimu. Uislamu haukuja kunyanyasa. Uislamu ndio uliomlea mtoto wa kike na ndio uliomwekea mpango mtoto wa kike. Uislamu ulikuja ukamkuta mtoto wa kike ananyanyaswa, hana mirathi. Baba yake akifa, mtoto wa kike ana haki. Uislamu ndio uliokuja ukatenga fungu ukasema lazima mtoto wa kike apate nini? Apate mirathi. Huu ni Uislamu. Sasa watoto wetu hatuwakimbiza, hawasomi Uislamu, watayajua wapi haya? Alafu tunalalamika jamii imeharibika. Tuangalie tulipokosea ni wapi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tuwapiga kelele, tuna watoto machokora, tuna watoto wa mitaani. Wakati huo pia walikuwepo, lakini waliishi vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, siku ya Idi, anapita barabarani, anamkuta mtoto amejikunja, hachezi na wenzie, lakini wengine wacheza vizuri, wafurahi pale pembeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, nini habari yako leo? Mtume sallallahu alaihi kijana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia baba yangu mimi alikwenda kupigania dini na Mtume Muhammad, lakini hamjui kama ndio huyo. Baba yangu akafariki, lakini baba hakuniacha maskini, baba aliniacha na mali, lakini baba akaolewa na mtu mwingine. Yule baba aliomoa mama yangu na mama yangu wakashirikiana yote, wakafilisi mali yangu. Leo ndani ya jamii zetu hatuna mtu akisikia mahali pamefiwa pale, kuna mtu amekufa na ameacha mali, yule mtu endaoa pale, lengo sio ale wale watoto, lengo achukue mali za wale watoto. Sio jamii yetu ilivyo leo, sio jamii ilivyo hii. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na kijana yule, Mtume akamchukua yule kijana, Mtume akaenda naye nyumbani kwake, akamuogesha, akamvisha nguo nzuri, alafu amwambia, wewe ulisema huna baba, hivi huridhii hivi sasa wewe Muhammad ndiyo baba yako? Hivi wewe huridhii wewe kwamba Ali ndiyo ndugu yako, Hassan na Hussein ndio wenzako wa kucheza nao, Aisha ndiyo mama yako, Fatuma ndiyo dada yako, wewe huridhii hilo? Yule kijana akasema, nitake nini tena zaidi ya hilo? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule kijana chokora alimwacha njiani akamsema maneno mabaya. Yatima yule, leo twadhalilisha mayatima na majina mabaya twawapa, machokora, si majina gani? Watoto hawana watu wa kuwalea. Lau mtoto yule kama utamchukua kwa mafunzo ya Uislamu, ukenda ukamlea, kwanza utalipwa thawabu. Mtume asema hakadha fi janna, ana wakafili yatim si hakadha fi janna, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi siku. Mtume anatuhimiza tuwalee nani? Lakini kwenye jamii zetu, kwa kuacha mayatima, kwa kuacha mafunzo ya Uislamu, mayatima ndio wamekuwa matatizo ndani ya mitaa. Lakini wote tumeacha nini? Tumeacha mafunzo ya Mtume Muhammad. Lau tungeliyashika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia ingelikwenda sawa, dunia ingenyooka. Serikali twawaomba tuwasimamieni watoto waende nao katika dini wakapate mafunzo ya kiroho. Leo dunia yapiga kelele jambo la ubakaji, au sivyo? Hii ubakaji ni lugha tu. Kwani nini tafsiri ya ubakaji? Nini tafsiri ya ubakaji? Tafsiri ya ubakaji ni zina, au kuna tafsiri nyingine? Sheikh Abdulaziz, ni zina tu, ambayo zina yenyewe twaipigia kelele hapa. Siku hiyo Allah alishamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukemea vikali kwa la ya nahai, la taqrabu zina, msikurubie, sio msizini. Allah alikataza ile la taqrabu zina, ile yenyewe Allah ndio aliyoikataza. Ikiwa amekataza kukurubia, leo ukifanya kile kitendo. Lakini leo wallahi, ukifika mashule, walimu kama mpo lichukueni, na ndio hii serikali twaomba, ukifika mashule mtoto wa kiume awe kwa katikati ya mtoto wa kike. Si kweli? Sio kweli.
Mtoto wa kiume aekwa katikati ya watoto wa kike aekwa katikati ya mtoto wa kiume. Jiulize, yapi maadili? Pana maadili hapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ya zina alisemaje? Azaniatu wazani. Aya ya kuiba kule akasemaje? Asariku wasariqatu. Kwa nini Mungu hapa kwenye zina alimtanguliza mwanamke? Kwa nini Mungu alimtanguliza mwanamke? Mwanamke ndiyo kishawishi kikubwa cha zina. Leo umemweka mtoto wa kiume, watoto wa kiume katikati ya mwanamke, hata stara hana, mapaja yako wazi. Wewe unajua unategemea nini? Mapaja ya mtoto wa kike yako wazi. Sheikh pana kusoma hapo? Mwalimu ataeleweka darasani? Tunaomba serikali mengine mtusimamie. Lau kama tutafuata haya, yale mnaopiga kelele hayatokuwepo. Serikali tuwaomba, lau mtafuata haya, yale mnaopiga kelele hayatokuwepo. Kwa sababu tuwapiga kelele lakini hatujui tumekosea. Sasa hili laondoa nini? Hili leo limeondoa tisho kati ya mwanamke na mwanamme. Zamani ilikuwa mtu akimtaka msichana pana shughuli kwenda kumwambia. Wazee, sio kweli? Mtu amtaka msichana kwamba yule namtaka mimi, basi pana shughuli. Kama ni barua atatembea na mwaka mzima mfukoni. Je, leo si akifika kabla vipi? Leo atamjibu vipi? Safi. Kinga unayo? Kwisha hapo. Hivi leo ndio jamii ilipofikia. Lakini kwa nini wale washapata mazoea, hakuna anayemwogopa tena nani? Hakuna anayemwogopa mwenzie. Sasa tutasema ubakaji, lakini ile wazania tu ile tayari kashamvutia. Siku moja kule kwetu Tanga, zamani kidogo tuambiwa na wazee, hayo mambo ya kubaka. Kuna bwana mmoja alibaka sokoni, kesi ikapelekwa mahakamani. Ilipofika mahakamani, yule bwana akaulizwa, wewe hichi kitendo umefanya? Hakukataa. Akasema, bwana hakimu, nimefanya kweli, nimefanya. Si kesi kuna ushahidi tena. Lakini bwana akaomba, bwana hakimu, ninachokuomba, hebu huyu mama huyu, ilikuwa ni kipande cha mama kizuri kweli kweli. Amwambia huyu mama huyu, naomba ile nguo aloivaa siku ile aje nayo hapa. Ile aloivaa siku ile aje nayo, alafu ndio unihukumu. Basi kweli mama akaja na kipande, akaja na ile nguo aloivaa siku ile, ana kijisketi chafika huko. Alipofika, alafu amwambia hakimu siku hiyo, hakimu, naomba huyu mama ainame kama alivyoinama siku ile.
Sallallahu ala Muhammad.
Shehe, hakimu hukumu alivunja pale pale. Yaani kesi ilisha pale pale, bwana akachua huru. Maana yake mahakama nzima haikutizamana. Hakimu amwambia, ikiwa ni hivi una haki, nenda zako. Na wewe mama, ilikuwa ni haki yako sawa sawa kufanyiwa hivi. Sasa tutatafuta mambo mengine, lakini kumbe sisi ndio chanzo cha yote yale. Lau watoto kama tuwapeleka katika malezi ya dini, nadhani hakuna dini ambayo inaruhusu mtoto wa kike avae nguo inafika huko. Hakuna dini hiyo. Hakuna dini hiyo. Sasa lau kama watasimamia misingi yao ya dini, na kila mtu kwa dini yake asimamie dini yake, matatizo yote hayatokuwepo hapa. Lakini matatizo twayaleta kwa kuto kuisimamia misingi ya dini. Ingawa serikali haina dini, lakini serikali ina watu wana dini. Serikali na watu wana dini. Kwa serikali tuiombe imsimamie kila mwenye dini, imsimamie kwenye dini yake. Serikali tuiache yenyewe haina dini, lakini iwasimamie wenye dini katika dini zao. Sasa leo tunakuwa tupiga kelele. Wewe mfano hapa, apite mwanamke amejistiri vizuri, kama ni baibui amevaa baibui yake safi au nguo zake za kumtosha, apite hapo.
Hakuna mwenye shughuli ya kumwangalia yule. Angoja apite mama, kipande cha mtu ana nguo yake ameivaa hapa, uone kapata kuwa na hadhara. Shekhe, mwanamke ni mwanamke tu, hakuna mwanamke asiyefaa. Asemaje katika maneno yake? Likulli sabitu la, kila chenye kuanguka kina mwokotaji wake. Wewe ukikiona kikufai, kuna mwenzako cha mfaa hapa. Kwa hiyo tukisimamia kwenye misingi ya dini watoto wetu tukawalea malezi ya kiroho, sidhani kama serikali itakuja kaa leo ipigie kelele mambo kama haya. Angalia dini inavyotueleza. Katika dini yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia mtoto akishapita miaka 7 na kuendelea aepushwe na kulala na wazazi wake. Leo utaona dini mbona afanya mchezo, lakini na maana makubwa. Huyu tayari kashati ya akili, akilala na wazazi wake kuna vitu ataona huyu, alafu mazoezi atakwenda kufanyia wapi? Ameona si atakafanya mazoezi. Kwa hiyo dini ikakataza mtoto akifikiria umri kadhaa aepushwe na wazazi wake, kwa sababu kuna watoto wengine hawalali usiku. Kuna watoto hawalali. Leo utaona mtoto saa 2 kaingia kajifunika shuka kubi kubi, kumbe ana muda wake ategea jua yuko macho muda huo. Ni mtakwenda. Siku moja kuna mtoto mmoja, wana watoto hawalali, baba na mama kwa kwenye harakati zao wakamwangusha yule mtoto. Sasa wakajua yule mkubwa pale chini wamemlaza chini hajaona, wakamaliza wakaweka vizuri yule mtoto. Sasa siku ya pili baba na mama watakaanze tena na mambo yao, yule mkubwa yule mwenzake, wewe Juma, wewe Juma, sogea hapo, watakuangusha kama jana. Sasa haya ndiyo Uislamu, ndiyo dini ikakataza watoto kuna umri wakifikia wasilale na wazazi wao, kwa sababu akilala na mzazi wake yule mtoto kuna mambo ataona. Kwa hiyo mtoto alipolala awaangalie wazazi wake. Asubuhi sasa aweza akamwambia mdogo wake mwingine, njoo tucheze kama vile jana baba mama walikuwa wakicheza. Haya waliona wapi haya? Waliona kwa wazazi. Ndio maana Uislamu ukakataza mtu asilale na mtoto wake akiwa ameshafikia umri huo wa miaka 7 na kuendelea. Lakini Uislamu haukuishia hapo. Mtume akakataza watoto wa kiume wasilale shuka moja. Au sio hadithi ya Mtume? Sheikh Abdulaziz, sio hadithi ya Mtume? Mtume akataza watoto wasilale wa kiume wasilale shuka moja. Ilikuwa Mtume akimbia nini? Si ndio hayo yaliyomo? Watu kulawitiana, si wale watoto wa kiume watu wamejifunika shuka moja. Kwa ina maana Mtume pia ilikuwa akiepusha watoto wa kiume pia msiwalaze pamoja, kwa sababu kitakachofuatia ni kuleta kaumu Lutu. Leo ambao yapigiwa kelele, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaipigia kelele tangu miaka iliyokwisha huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Laana Allahu rajulan atamratahu fi duburihi. Mtume asema laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu, rajulan, akaileta kwa nakra, sio kwa maarifa. Rajulan, mtu yoyote, alafu kule mbele akaweka wazi atamraatahu, yule acha mwanamke mwingine, ili akatazwa mke wake, atamraatahu fi duburihi, aliyomwendea mke wake katika tupu ya nyuma. Mtume amesema huyo ni laana ya Mungu, maanake ni jambo baya sana, jambo ambalo sijui afanywaje mtu huyu. Katika hadithi nyingine zimekuja watu hao wauliwe kabisa, jinsi kitendo kilivyokuwa kibaya hivi. Uislamu ndani ya miaka hiyo Umeliona jambo hili na ukalikemea. Serikali twawaomba msimamie vyuo vya dini, msimamie sehemu za dini, watoto wa kila anayehusika na dini yake muhakikishe anaenda kusoma dini yake kwa wakati unaotakiwa. Lau tukiyasimamia haya, serikali sidhani kama itakuja kaa tena ipige kelele kuhusu mambo haya, na kama hatutoyasimamia, kila siku tutajua tumekosea wapi, kila siku tutafanya, lakini haya ndiyo sababu. Kwa hiyo dini, watoto wakileleka katika dini, mambo mengi yataondoka katika jamii yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Laana Allahu rashi, alafu angalia, Mtume anasema leo rushwa haimo kwenye jamii, lakini mtu yule lau angekwenda kupata dini akajua kumbe jambo hili katika dini yake halifai, watu wasingechukua rushwa, kwa sababu Mtume amesema amelaaniwa mwenye kuchukua rushwa, mwenye kuandika rushwa na mwenye kulisha wenzie rushwa. Watu wamelaaniwa hawa. Leo rushwa ipo kwenye jamii. Tena ile rushwa sasa hivi yule mwenye anataka huduma ndo alazimisha yeye kuitoa, ambavyo imejaa kwenye jamii zetu. Lakini yote ni nini? Ni kuacha malezi ya kiroho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtoto akifikia miaka 7 afundishwe adabu kwanza, kabla jambo jingine lolote, kwanza ni adabu. Kwa lao kama tutasimama katika malezi, tutakuwa kwenye malezi ya kuwalea watoto wetu, mengi haya tunayoyalalamikia leo yataondoka katika jamii zetu. Lakini kama tutaacha hivi, shekhe, itakuwa sasa na kutonga maji katika nini? Kutonga maji kwenye kintu. Marais watapiga kelele, si watu watapiga kelele, nani atapiga kelele, lakini hakuna litakaloenda, ila tuiomba serikali irudi nyuma, iangalie kwanza watu wa dini wapewe nafasi zao. Twaiomba serikali watu wa dini nao wapewe nafasi katika jamii, na kupewa nafasi katika jamii ni kusimamiwa hawa watoto wanaokwenda madarasa waende madarasa wakasome. Dini ya Uislamu kama Uislamu wala haibagui mtu, kama Sheikh wa mkoa alivyosema. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, siku moja Nabii Ibrahimu alitembelewa na mgeni wake. Yule mgeni Nabii Ibrahimu alipoingia ndani kwake, Nabii Ibrahimu akamuuliza, wewe ni wa dini gani? Yule mgeni akamjibu Nabii Ibrahimu, mimi ni wale wanaoabudu jua. Nabii Ibrahimu akamfukuza, natoka nyumbani kwangu, sitaki watu wanaoabudu jua mimi. Nabii Ibrahimu amfukuza nani? Amfukuza mgeni wake kwa kuwa aabudu nini? Aabudu jua. Yule mgeni alipotoka tu, Jibrilu akashuka kwa Nabii Ibrahimu, amwambia Mungu asema, ya khalili hasin khuluqaka walau ma'al kuffar tadkhulu madakhil al-abrar. Aja Jibrilu atoka kwa Mungu, amwambia Nabii Ibrahimu, Mungu asema, rafiki yangu Ibrahimu, wewe zifanye nzuri tabia zako hata kwa watu wasiokuwa dini yako, wakirimu. Kweli yule mgeni akarudi kwa Nabii Ibrahimu. Aliporudi kwa Nabii Ibrahimu akamkimbilia yule mgeni, amwambia vipi? Sasa hivi umenifukuza, sasa hivi waniita. Amwambia mimi nimelaumiwa na Mungu kwa sababu yako wewe. Angalia tabia za Uislamu. Angalia Uislamu. Sasa nao kama watoto twawasimamia, tukawaleta madarasa kwa msaada wa serikali, nayo ikasimamia kujenga watawala bora. Maana serikali haina dini, lakini watakaotawala si wana dini. Hii serikali, je, watawala wake wale wanaotawala hawana dini? Sasa huyu mtawala amejengeka hofu vipi na dini yake? Huyu ulompa uongozi aheshimu dini yake? Ana malezi ya dini yake? Kwa hiyo huyu akiwa na hofu na dini yake hawezi kudhulumu, hawezi kula riba, hawezi kula rushwa, hawezi kubaka, hawezi kufanyaje, kwa kuwa anaheshimu dini yake. Lakini kivingine vyovyote, kama hukumpa malezi ya dini, basi ni hasara itakayofuatia. Kwa ujumbe wangu leo kwa serikali, serikali twawaomba msimamie dini. Nyinyi hamna dini, lakini simamieni dini ili kwa usalama wetu na usalama wenu.
Kwa machache haya, Sheikh Mkoa, wewe ndio mkoa wako, nimezungumza sana. Niwaombe kama nimechukua muda wenu sana, basi niwaombe mnisamehe. Ilikuwa sio malengo yangu kurefisha sana, lakini haya mambo ndiyo yanayoharibu jamii yetu kwa hivi sasa leo. Kwa niseme wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi.